Nani ajuae kesho yako imebeba nini? Watakuburuta ni sawa, ni sahihi, sikatai. Ndio maana Yeremia anatuambia watapigana, lakini kuna namba B, lakini watapigana lakini hawatafanyaje? Kwa hiyo sio tunaambiwa hamna vita, watapigana na wewe lakini hawatashinda. Kwa nini hawashindi? Anasema nimekufanya kuwa ukuta wa boma na nguzo ya chuma, nguzo isiyoyumbishwa, kwamba hata upepo utikise namna gani huyumbishi, kwa sababu najua niliyembeba, aliyeniita ana nguvu ipi, ataweza kunisaidia. Haijalishi niko ndani, haijalishi niko nje, haijalishi niko wapi, haijalishi nitakuwa wapi, lakini namjua Bwana, namjua aliyeniumba, najua aliyezifanya mbingu na nchi, atakuwa mtetezi wangu. Kwa hiyo haijalishi kuna kwaya zipi zimepigwa na ngonjera za namna gani, haijalishi umepoteza kibali, hata hamna mtu anayekusemesha chochote, lakini yuko Mungu ambaye ni mtakasaji. Yusufu aligaragazwa kama walivyotaka, wakamtesti kumwingiza kwenye shimo, kwenye birika kwanza, wamtumbukize afie kule. Wakaona hapana, wakatafuta namna zote, wakaona tumuuze, wakamuuza. Amefika kwenye nyumba ya Farao, kule nako wakaburuta buruta, wakamvalisha na vazi la uzinzi, kitu hajafanya. Na ikawa kama picha inaonekana inaweza ikawa sahihi, kwa sababu wewe utoke kwenye nyumba ya mke wa mfalme unakimbia uchi, unasemaje kwamba hujafanya hicho kitu? Hiyo kesi sinafanana na kwenda magereza tu. Akasombwa naye akasema naenda na niliyembeba, namjua Mungu wa babangu Yakobo, naenda naye. Naenda na huyu Mungu aliyembadilisha babangu jina akaitwa Israeli. Naenda naye kwenye magereza, huyu Mungu wa mbingu na nchi. Yaani hapa hata siangalii chochote, naenda naye. Akafika gerezani, akatafsiri ndoto ya mtu. Ndoto tu, afu akamwambia mkienda kule mnikumbuke. Kule Mungu ananyonga mfalme, anaona ndoto. Ndoto inaleta matokeo ya Yusufu kutoka Misri. Yusufu anatoka gerezani, anarudishwa kwenye nyumba ya Farao. Yusufu anatoka gerezani, anarudishwa kwenye nyumba ya Farao, anatoa tafsiri ya ndoto, alafu anapewa kiti cha waziri mkuu. Naambiwa tamalaki ndani ya Misri, chukua nafasi. Nani anayejua mtu amefungwa, ametoka magereza, alafu anapewa uwaziri mkuu? Nani amesema? Saizi kuna watu wako pale magereza. Unasikia tu rais ameota ndoto anaita mtu magereza, alafu tunasikia waziri mkuu kashuka cheo, mtu mwingine amepanda kwenye kiti pale. Nani? Tuseme watu wa hapa hapa Arusha, Moleli. Mzee Moleli amepewa kiti. Kivipi? Sasa hiyo haina mjadala. Mungu akisema Bwana kasema. Haijalishi yapi yamefanyika, haijalishi yamekusindikiza mpaka wapi, hayo yaliyoandaliwa yamepiga kelele kiasi kipi, lakini akisaini huyu Bwana wa mabwana ya kwamba wewe ndiye, ni wewe tu, iwake jua mvua inyeshe, utafika Mungu alipokuandalia, utaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea kwenye somo letu, jiandae vizuri, somo ambalo linazungumzia maombi yaliyoambatanishwa na sadaka. Lakini kwenye kipengele kinachozungumzia kuwaondoa Kalidayo, hapa nimeandika kuvunja madhabahu zilizo ndani ya miliki zetu walizozitolea sadaka. Kuvunja madhabahu ambazo ziko ndani ya miliki zetu walizozitolea sadaka. Kuvunja madhabahu zilizo ndani ya miliki zetu walizozitolea sadaka. Nia ya sadaka zao ni kuteka uchumi wako, ndoa yako. Hiyo sadaka inayotolewa ni ili waingie kwenye miliki, wafanye mateka ya uchumi wako, ndoa yako, kwa kutoa kazini. Wanahakikisha wanakudhoofisha kiimani, yani neno la Mungu lisiweze kukaa ndani yako, uishi kwa mashaka. Wako tayari kuteka nafsi yako ili wakutawale.
Wanapokuwa na nia ya kuteka nafsi ya mtu ili kutawala. Siku moja nikapita mahali kivita. Nilipopita anayenidunda nikamwona anavyoniita kwenye ulimwengu wa roho. Vyama vya ulimwengu wa roho wanaonaga kule Embu, sema haleluya. Haleluya. Nikaletewa anavyonidunda kule kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kabla hajanishughulikia, kuna vipigo tunapataga ili kujifunza. Mwambie mwenzako vingine ni mafunzo na wewe usiogope. Tunakuwa shule. Basi mimi nikaona mtu wangu ameniita. Nikaitwa kweli. Naona anavyohenya kuniita. Ghafla nafsi yangu ikavaa, nikajikuta tunachekeana kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kile kicheko alichonionyesha na kunishika mkono ulikuwa uongo. Ulikuwa uongo. Nia akamate nafsi yangu afanye anachotaka kufanya. Akanishughulikia kwenye ule ulimwengu wa roho wakati amenipa mkono. Nikiwa natapatapa nitoe mkono ili nitoke pale, Roho Mtakatifu ndani akaniambia, hichi anachofanya hakitakuwa kwako. Msikilize tu upate ulimwengu wa roho ujue. Msikilize tu, usitoe mkono. Mara nilivyoona yale matamshi, alafu si yanatoka kwa midomo, yanapiga kelele kwenye moyo wake kwa nguvu ambayo ile nguvu anayetoa ni kama inifute kabisa ndani. Nikasikia ndani yangu, usikembe, usifanye chochote, sikiliza. Nikaanza kusikiliza. Tunatembea kwenye uwanja mmoja, niko na yeye, tunatembea nyuma na jopo. Ukiangalia hivi unasema wananimaliza. Nikasikia ndani tulia, nikatulia. Tukasafiri kwenye ule ulimwengu wa roho na mtu wangu huyo. Nikafika mahali nikatoka katika roho, nikiwa nasikia sauti ndani yangu kwamba ile furaha uliyoiona ya uongo ilete katika mwili, ione ni kweli, alafu pindua kilichokuwa kule kwenye roho. Kwa nje si mko salama.